Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfahamu Adolf Hitler na kisa cha Hata Shetani Alikuwa Malaika. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile, nikalipa hiki kuchukua kile. Yeah, ushindi ni papo hapo, ndani ya dakika chukua chako. Usikae kae hali ngumu ngumu, huku kila siku siku kuu. Boom pesa haina kutubu, mapene yako like boom boom. Kitonga na boom pesa, si ushindi ni kila dakika.
Huyu mbabe wa dunia alizaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 1889 huko Austria. Ni katika familia ya Kikristo. Akabatizwa Adolf Hitler. Akaishi kibabe kuanzia nyumbani mpaka shuleni, mitaani mpaka jeshini, gerezani mpaka ikulu. Akafa kibabe. Ubabe wake ulianza kujionyesha tangu utotoni, akiwapiga watoto wenzake, akimtunishia misuli baba yake na kuwavuruga walimu wake. Pale baba yake alivyomtandika, mama yake alikuja juu kumtetea mtoto, akidhani huo ndo upendo wa mama. Na wakati tumeambiwa tusiwanyime watoto bakora. Unajua upendo wa mama ndo umechangia watoto wengi kuitwa uzao wa nyoka. Mwaka 1891, Hitler akiwa na miaka 3 alikanyaga Ujerumani kwa mara ya kwanza. Waliishi mji wa Passau. Baba yake alifanya kazi katika ofisi za forodha na kupenda mwanaye afuate nyayo zake. Hitler hakukubaliana kabisa na mpango baba yake kwa sababu alijitambua mapema. Yeye alitambua kipaji chake ni sanaa na uchoraji. Hayo mengine ni kuchoshana tu. Hata hivyo, Mshua aliendelea kumkomalia. Walizinguana kila siku. Hitler anasema ilibidi afanye vibaya darasani. Pengine mzee angemwambia basi nenda katimize ndoto yako. Lakini mzee wapi, alikoma. Pengine maisha aliyoyaishi baba yake Hitler baada ya kustafu hayakumfurahisha Hitler. Baba yake Hitler alistaafu Juni mwaka 1895 na kuingia kwenye business ya kilimo na ufugaji. Akagonga mwamba kwa sababu hakujiandaa kustaafu. Usipojiandaa kustaafu, hela pension lazima ikunyonge. Kilimo na ufugaji vilipomshinda, mzee alianza kuishi maisha ya kuhamahama kama wachunga ng'ombe. Kumbe ni msomi. Hii itakuwa ilichangia Hitler kukataa kusoma asivyovipenda, ili asije kuangukia kwenye gereza la wasomi huru kama wale watoto wa jirani yako waliokwenda shule kwa mbwembwe, wakarudi nyumbani kwa kunyatia kama wezi wa kuku. Wanaona aibu, utadhani kukosa ajira ni dhambi. Nilichompendea Hitler ni kusimamia alichokiamini mpaka mwisho wa dunia. Katika maisha yake alipenda kusema, unatakiwa kufikiri mara 1000 kabla kufanya maamuzi. Na ukishafanya maamuzi kamwe usirudi nyuma hata kama utakutana na vikwazo 1000. Du, hii nimeipenda balaa. Leo hii jaribu kumwambia baba yako siendi chuo kikuu, nataka kwenda VETA. Uone kama hajakukata hayo masikio yako kama popo. Tunakwenda chuo kikuu kama fashion na kurudi kuishi kwa majuto. Fashion ya muda mfupi siharibu maisha yako. Take care. Hitler akiwa na miaka 8 alijiunga na kwaya kumwimbia Mungu na kutamani sana kuwa padri ili amtumikie Mungu. Akaenda kumtumikia shetani kwa sababu mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya dunia. Alisema Wakuvanga Ngwisa, mchekeshaji wa Tanzania, kwamba dunia inaweza kukuvuruga mwe. Mtumishi wa Mungu ukajikuta ni kamanda wa jeshi. Mtunza sadaka kanisani ukawa muuza baa, na mwanakwaya maridadi unakuwa mdangaji mzuri tu. Wakuvanga bwana. Hivi yuko wapi siku hizi huyu brother from another mother?
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani. Hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile, nikalipa hiki kuchukua kile. Yeah, ushindi ni papo hapo, ndani ya dakika chukua chako. Usikae kae hali ngumu ngumu, huku kila siku siku kuu. Boom pesa haina kutubu, mapena yako like boom boom. Kitonga na boom pesa, ushindi ni kila dakika.
Basi bwana, mwaka 1900, Edmund, mdogo wake Hitler alikufa kwa surua na kuzikwa kwao Austria. Kumbuka, walishatoka Ujerumani kitambo. Kule waliishi miaka miwili tu. Walirudi mwaka 1894. Kifo cha mdogo wake kilimchanganya sana Hitler kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Shuleni akakosa confidence kabisa. Ujeuri ukaongezeka. Full kuwasumbua wazazi, walimu na jamii iliyomzunguka. Hitler hakuwasumbua wazazi na walimu wake tu. Hata utawala wa Austria aliuona chenga tu na kujibainisha kama Mjerumani. Yeye na marafiki zake waliimba wimbo wa taifa la Ujerumani badala ya taifa lao la Austria. Hata salamu walitumia za Kijerumani. Kifo cha baba yake kilimfungulia dunia mpya, maana mama yake alimruhusu kuacha shule. Baba yake mstaafu alikufa ghafla Januari mwaka 1903. Septemba mwaka 1904, mama yake alimuhamishia shule nyingine na performance yake ikapanda. Shuleni akafanya maajabu. Waliosema Hitler hakuwa na akili darasani kikawashuka. Alipiga mitihani yake yote, akafaulu kwa kishindo. Halafu akaachana na shule dadek. Dogo alikuwa mbabe balaa. Mwaka 1907, Hitler alikwenda zake Vienna kusomea Fine Arts kwa ufadhili wa mfuko wa watoto yatima na sapoti ya mama yake, huku akijua kabisa hana sifa. Dogo alikuwa mtata kweli. Chuoni walimuomba vyeti. Akabaki kukodoa macho akidhani chuo ni cha shemeji yake. Mwaka huo huo mama yake akafariki kwa kansa ya titi akiwa na umri wa miaka 47. Kwake ikawa ni mwaka wa shetani. Mwaka 1909 dogo akaishiwa pesa. Ikabidi aishi kwa kipaji chake cha uchoraji. Akilala kwenye bweni moja pale Brigittenau, ameishi homeless life kuanzia mwaka 1910 mpaka mwaka 1913. Tabia za ubaguzi na ushenzi alijifunzia hapo Vienna. Mji ule ulikuwa na watu wa races tofauti na kulikuwa na ubaguzi kishenzi. Alipenda sana kusoma magazeti kama Deutsche Volksblatt yaliyoripoti propaganda za hovyo kabisa kwamba Ukristo uko mbioni kutoweka kwa sababu ya mfumuko wa Wayahudi kutoka Ulaya Mashariki. Lakini pia alisoma magazeti na majarida ya wanafalsafa kama Charles Darwin, aliyehubiri habari za mwenye nguvu mpishi apite, dunia si lele mama. Falsafa yake inaitwa Survival of the Fittest. Hata hivyo, hiyo falsafa haifanyi kazi siku hizi, maana the fittest ndo wanatembelea kucha. Sasa hivi tuko tunatembea na the survival of the fittest and fastest. Wahuni wanasema, mjanja kupata sio kuwai. Mtoto wa mjini halali njaa wewe. Anachelewa kula tu babako. Du, noma sana. Mei mwaka 1913, Hitler alikwenda mjini Munich, Ujerumani, katika nchi aliyoipenda na kuishi huko. Hata hivyo, mwaka 1914 alirudi Austria kujaribu bahati ya kujiunga na jeshi la Austria. Wakampiga chini. Hakuwa na viwango vya kuwa mjeshi. Walivyompiga chini akasema, hata hivyo sikutaka kulitumikia jeshi lenu maana limejaa ukabila. Hii inaitwa sizitaki mbichi hizi. Mshikaji akarudi zake Munich kuhaso. Kumbuka mwanaume hana baba wala mama. Ni jeshi la mtu mmoja kweli kweli. Jiwe lililokataliwa na waashi likaibukia kwenye jeshi la Bavaria na kufanya maajabu katika ile vita ya kwanza ya dunia. Lakini wazungu watata kweli, yani vita ya kwao wakaita vita ya dunia. Sisi tukipigana wanasema ni vita ya kikabila, acheni wauane. Lo, jeshini aliingia kwa kujitolea maana aliipenda Ujerumani kwa dhati. Hata hivyo, mwaka 1924 serikali ya Bavaria ilisema walifanya kosa kubwa sana kumuingiza mkimbizi kwenye jeshi la nchi. Mkimbizi alitakiwa kurudishwa kwao. Hata hivyo, maji yakimwagika hayazoleki. Vitani alipigana kwa nguvu na maarifa ya juu sana.
hadi kuzawadiwa medali mbalimbali za kijeshi na kupandishwa cheo na kuwa koplo na baadaye luteni. Huu ndio uzuri wa majeshi. Vyeti kwao sio kipaumbele sana. Kule ukiwa na akili, nguvu na maarifa, lazima ulambe vyeo. Ingawa siku hizi nako mambo yameanza kubadilika. Ukiwa na elimu kubwa, unaweza kula ujenerali hata kama hujashinda vita. Sasa unataka uniambie yule dogo pale South Sudani alipigana vita gani mpaka kupewa ujenerali? Vitani Hitler aliumia na kupata matibabu ya daraja la kwanza na kubaki makao makuu ya jeshi, akichora katuni za gazeti la jeshi. Tarehe 15 Oktoba mwaka 1918 alilipukiwa na gesi, macho akapofuka kidogo. Sio sana, lakini baadaye alipona. Wakati amelazwa, alisikia Ujerumani imesaini mkataba wa kusarenda katika ule mkataba wa The Versailles Peace Treaty of 1919. Ilimuuma sana Hitler na kusema ni hujuma tu. Jeshi lao halikuwa la kushindwa kizembe vile. Aliamini walioisaliti ni Wayahudi, wajamaa na Wakristo. Akaapa kula nao sahani moja. Na kweli alipokamata nchi, aliwatafuna balaa. Baadhi ya adhabu walizopewa kupitia mkataba huu ni kunyang'anywa makoloni yake yote duniani, kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, ardhi ya nchi yao kumegwa na kuunda mataifa mengine kama vile Czechoslovakia. Ardhi yao ya Prussia ilitengwa na hivyo ikilazimika wawe wanapita Poland ili kufika Prussia. Pia wakatakiwa kulipa hasara za vita kuu ya kwanza ya dunia, ikiwa ni pamoja na kuzilipa Ufaransa na England. Ilifikia kipindi Ufaransa ilivamia Ujerumani ili kudai chake. Upuuzi huu ndo Hitler aliukataa kabisa. Akawashughulikia mabepari wa dunia. Baada ya vita, Hitler alibaki kwenye jeshi tu maana hakuwa na formal education, lakini ana maujuzi ya kutosha. Julai mwaka 1919 aliteuliwa kuwa ajenti wa intelijensia katika kitengo cha upelelezi jeshini, kuwashawishi askari kupenya kwenye chama cha wafanyakazi, The German Workers Party, DAP. Katika mkutano wa tarehe 12 Septemba mwaka 1919, mwenyekiti wa chama Anthony Drexler alivutiwa na ustadi wa Hitler katika kuzungumza. Akatamani kufanya naye kazi. Machi 31 mwaka 1920, Hitler alitoka jeshini na kuingia kwenye siasa full time kama alivyofanya Mzee Kikwete. Makao makuu ya chama yalikuwa pale Munich. Februari mwaka 1921, Hitler aliongea na umati wa zaidi ya watu 6,000. Alichokifanya ni kushambulia ule mkataba na kusambaza siasa za chuki dhidi ya wajamaa, Wayahudi na mabepari. Jamaa alibarikiwa uwezo mkubwa wa ushawishi. Katika mikutano yake kila mwisho kituo alishangiliwa sana. Alicheza na mindset za watu tu wala hakuwa na kitu kipya. Aliwahi kusema, kupitia akili kubwa na propaganda za mara kwa mara, watu wanaweza kupaona mbinguni kama motoni na motoni kama mbinguni. Ni sawa na kondoo wa Bwana walivyo na furaha kumiliki utajiri katika ulimwengu wa roho, huku akitembelea kucha katika ulimwengu wa nyama. Kuna kipindi uongozi wa chama ulijichanganya kuungana na chama cha upinzani nchini, Hitler akaresign. Chama kikababaika. Viongozi wakasema kumwachia Hitler aondoke ndo utakuwa mwisho wa chama. Kumbukeni huyu ni public figure na msemaji mkuu. Wakampigia magoti arudi. Hitler akarudi kwa masharti. Mwenyekiti wa chama Drexler kujiudhuru na yeye kuwa mwenyekiti. Wakakubali. Mwanaume akakalia kiti, gwaride likasonga. Hapa viongozi wa chama walinifundisha kitu, kwamba ni vyema kutambua uwezo wa mtu na kuuheshimu. Hakuwa na zile fikra za acha aondoke. Chama ni kikubwa zaidi ya Hitler. Ndo huwa wanavyosemaga wajinga wa huko kwenu bwana. Mwaka 1923, Hitler alijaribu kuipindua serikali ya Bavaria kafeli na kutupwa jela. Hofu ilimjaa, akatamani kujiua. Novemba 11 mwaka 1923 alikamatwa kwa kosa la uhaini. Kama unavyojua, siku zote adhabu ya uhaini ni kifo. Aprili mosi mwaka 1923, Hitler alihukumiwa kwenda jela miaka 5 katika gereza la Landsberg, lakini baada ya mwaka mmoja aliachiwa. Jela walimtunza vizuri. Nadhani kwa sababu ya CV yake nzuri ya kuipigania Ujerumani katika vita ya kwanza ya dunia. Huko jela alipata muda wa kuandika kitabu kilichoitwa Mein Kampf, yani My Struggle.
Wenye akili kila kitu kwao ni fursa. Alitumia changamoto ya gerezani kuandika kitabu na si kupanga mbinu za kutoroka. Amenikumbusha hata Ngugi wa Thiong'o wa Kenya. Aliandika kitabu cha Shetani Msalabani akiwa jela. Aliachiwa tarehe 20 Desemba mwaka 1924. Akaingia uraiani na buku lake. Nilikuwa nalo hilo buku, lakini wanafunzi wenye akili waliniibia kwa sababu wajinga hawaibi vitabu. Wanaiba simu na vyakula kama nyani. Nyani, ukimpatia shilingi 10,000 na ndizi moja, atachagua ndizi. Na wakati kwa shilingi 10,000 angeweza kununua ndizi nyingi. Mtu akikwambia nyani we, aisee, jitathimini. Hilo buku lina kurasa zaidi ya 400. Jamaa yangu mmoja kutoka Ujerumani alipigwa na butwa aliponikuta ofisini kwangu na nalisoma hilo buku. Akaniuliza, "Hey, why this?" Nikamwambia tuliza maini dogo. Babu alinishauri kuyafuata maarifa hadi kwa shetani. Isipokuwa tu nikumbuke akili yangu. Kitabu hicho kilionyesha mipango ya Hitler ya kuifanya Ujerumani kuwa taifa lenye resi moja tu. Aliwafananisha Wayahudi kama vijidudu na sumu kwenye jamii. Kwa mtazamo wake, Ujerumani ingekuwa salama endapo Wayahudi wote wangeteketezwa. Hata sisi weusi aliwahi kusema, endapo angejua shimo tunalotoka, angeliziba. Inatosha kwa leo. Tuonane sehemu ya pili. Kumbuka, usinichoshe, nisikuchoshe. Tusichoshane. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani. Hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile, nikalipa hiki kuchukua kile. Yeah, ushindi ni papo hapo, ndani ya dakika chukua chako. Usikae kae hali ngumu ngumu, huku kila siku siku kuu. Boom pesa haina kutubu, mapene yako like boom boom. Kitonga na boom pesa, si ushindi ni kila dakika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.